Jikuta YouTube huko mwanze kulialia, mimi simo.
Wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku.
Tutaonana. Leo ni siku ya furaha, tena ni siku ya huzuni, kuaga wadogo zetu, kwaheri tutaonana. Tunaaga wadogo zetu, tunaaga wadogo zetu, Timu tumeweza kuzibaini changamoto zifuatazo na tukaona kwamba zikifanyiwa utatuzi tutaweza kuikuza shule yetu kitaaluma. Ukosefu wa jiko na eneo la kulia chakula wanafunzi, ukosefu wa baadhi ya walimu wa somo mfano somo la biashara, uhaba baina ya walimu na wazazi kwenye swala la michango, mwitikio hafifu wa wazazi katika kuwaleta baadhi ya mafanikio ndani ya mwaka huu 2025, na mafanikio hayo ni kama ifuatavyo. Rafiki kwa kujifunza na maendeleo ya taaluma kwa ujumla, na kusoma na Timotheo Mase pamoja na Veronica Munyuzi.
Asante tuka. Asante. DJ watoe.
Baba, nimeambiwa kwenye vikao vya giza wanapanga mabaya, na tena nimesikia kwenye vikao vyao wananiwazia mabaya, na tena wanapanga wajenge na mnara ili wawe juu yangu bila kosa lolote, wamepanga wachukue uhai wangu. One time, one time, say.
Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunatangaza zile hela zetu tulizozichangia zamani. Tumefanya vizuri na ninawapongeza sana wana Kasanga, kata ya Kasanga kwa moyo wenyewe. Sasa tulichokipata cash, tuna pesa taslimu shilingi 500,000. Naomba nimkabidhi mwalimu mkuu. Pia tuna wakati kwa mawe tuna ahadi za shilingi 1,360,000. Tuna sementi ahadi ya shilingi 100,000. Kwa sababu tunasema hivi mchanga ni shilingi kwa trip ni 120,000 mpaka ufike hapa. Sementi kwa hapa ni shilingi 20,000. Hiyo inamaanisha kwamba ni pesa, kama akileta pesa atatupa, akileta sementi itakuwa vizuri zaidi. Lakini wa mawe na mchanga naomba walete kama mawe na mchanga. Kwa hiyo jumla yote ahadi zetu zote kwa leo tujipongeze sana. Tuna 3,381,000. Wazazi mnasemaje?
Mwalimu wa Kasanga, naomba tushuke shuke. Mwalimu wa Kasanga. Wewe mkuu wa shule. Naomba tusogeze pale. Asante. Naomba tusogeze pale.
Bahati nzuri utakuta mimi nimeshapita kama diwani na kuna changamoto zimesemwa hapa nyingi, na umesema mwenyewe kwamba mtatusaidia walimu wa biashara. Sasa mimi niseme kama mheshimiwa diwani, yani ndo level yangu, wala sema endelee kusaidia wewe.
Sisi kama halmashauri hiyo tutaifanya, na nitakavyoingia tarehe 29 manake naanza nazo hizi changamoto za sekondari ya Kasanga. Kasanga oye! Baada ya maneno hayo, kwa kuwa ng'ombe ni nyamazishe hapo ili makusudi tuweze kumruhusu mama aweze kwenda akafanya shughuli nyingine. Asanteni sana.
Bila kupoteza muda basi niinue, sorry. Kidato cha nne, kidato cha nne. Ili picha itoke vizuri.